Halo. Sisi tunamshukuru Mungu mwenye wingi wa rehema, ametujalia leo tumefika maeneo haya ya Nyumbani Hotel.
Eneo la tukio.
Eneo la tukio tumefika mapema sana. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa wewe ambaye unatutazama sahihi kupitia Thinkers TV kwenye YouTube channel yetu. Na asante pia kwa wote ambao mmetufollow kwenye Instagram page zetu. Ya kwangu mimi ni Blandina Lukindo, ya Malkia wa Huba ni Malkia wa Huba, na Utamu wa Pwani ni utamu_wa_pwani. Na nyuma ya kamera ni Peter, unaweza kumfollow kwenye Instagram page yake ya Peter 255 Telespori. Na pia unaweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Thinkers TV uweze kujionea habari mbalimbali, uwe wa kwanza kuona kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye dunia na mambo mengine mengine kadha wa kadha.
Ndio.
Bwana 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 Mariana yuko hapo kwenye Chigorofa, kwenye Chigorofa
Kiamba jengo chake kwenye chigorofa. Kama hujui tu ilikuwa ni barabara ya mamlaka, barabara 11 kwa barabara ya mamlaka ya maji.
ya 11 ya maji.
Location yake Mariana kwenye chigorofa.
Ukifika 11 kona tu hapa Chigorofa utakiona. Na kwa ambaye hajui Nyumbani Hotel iko wapi, iko maeneo ya Posta. Ukifika Posta hapo utaiona Nyumbani Hotel. Tuko hapa mpaka muda huo tutakaosema bye bye, lakini kwa sasa hivi bwana Malkia Bahuba kwenye utanga wetu leo. Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, lakini kitu ambacho mimi kinanishangaza ni kuwa baadhi yetu sisi wakina mama ama wanawake, ukishamuona mume wako ana hali fulani kidogo ni ngumu, basi wewe umo nyumbani, yani unaanza tabu ambazo hazina kichwa,
Wanza istizai wala mguu.
ili mradi tumkoseshe amani yule mwanaume mle ndani. Mwenyewe kwanza amani hana tayari ya kukosa, riziki imekuwa ngumu kupatikana, basi wewe ndio unapoanza tabu.
Maana ukishakuwa mwanamume riziki una lazima amani ipotee.
Badala ya wewe tena uwe mfariji, wewe ndio unayempa tabu yule bwana, nyumba iona moto kwa sababu tu riziki zimekuwa ngumu kupatikana.
Ngumu.
Hivi ile inakuwaje jamani Malkia?
Yaani kitu ambacho mimi nimekiona, wajua kwenye kuoana, Kwenye kuoana kuna mambo mengi sana Blandina. Utaniacha natumbukiza mada ambayo haihusiani, ila ni lazima kwa sababu sisi tunataka tuwaeleweshe watu waelewe. Kwa hiyo lazima tueleweshe watu waelewe. Blandina, mara nyingi sana huku kwenye kuoana kwamba mtu akiwa hakupendi. Yote hii ni mapenzi. Uwezi Blandina, ukiwa mpenda mwanamume wako, hata kama wamlisha wewe, hata kama wamnunulia wewe nguo, hata kama wewe ndio unamfanyia kila kitu, lazima umkiri, umheshimu na umpende. Ukimwona mwanamke wa namna hiyo ujue aliolewa tu. Si wajua kuna ile babu, ngoja tu niolewe, naona nimekaa sana babu, miaka yaenda zake, ndipo nimekaa muda niondoe hilo gundu.
Ndio hilo gundu babu, nimekaa muda. Halo.
Ndio hao ambao watakapokuja kwenye maisha yako, ukicharara, ukiumba kidogo tu, ujue umekwisha, huna mke. Ni kwa sababu hajakupenda, hakuna sababu nyingine Blandina. Ukimuona mwanamke mume wake maisha yameanza kuyumba, amletea stizai ndani ya nyumba, ujue hakumpenda, alikuwa sio chaguo lake. Mwanamume ukimpenda utamvumilia mpaka dakika ya mwisho Blandina. Mimi hilo naliamini na nalijua.
Au ni ile hali ya kuona kwamba nimeolewa labda kipindi hicho yule mwanaume alikuwa kidogo ajiweza na hali yake nzuri kiuchumi, hali imebadilika sasa ndo naanza kuonyesha makutano na rangi zangu sasa.
Si ndio hayo ninaokuambia watu wengine, mtu akishaolewa kaolewa kaona kwa sababu kuna gari, kaolewa kwa sababu kaona kuna mtu afanya kazi ya maana ofisini. Mtu mwingine akiolewa ana malengo yake, aona pale naolewa sendi pata tabu Blandina, kwa sababu kuna maisha. Kwa hiyo anapoingia sasa ule mtihani wa maisha unapokuwa umeyumba ule, ndio utamjua sasa kama alikuwa akupenda au alikuwa kaolewa kwa ajili ya maisha. Kuna watu Blandina, wewe mwanamke na mimi mwanamke, tusiseme uongo.
Ya kitu.
Kuna watu wengine tukiolewa tuolewa kwa ajili ya kuna sehemu, kwa sababu kuna jambo. Mtu aolewi hivi hivi, mwingine aolewi kwa mapenzi Blandina wala nini, mimi nakwambia. Mtu mwingine akiolewa aolewa aona pale pana jambo, nikienda nikiolewa nitapata nafuu, nitapumzika. Kuna watu wengine wafuata mapumziko. Kwa hiyo pale unapoona sasa riziki imeyumba, mwanamume akoseshwa raha, ujue pale yule ana alichokifata. Kwa sababu mimi ninavyojua, kama mwanamume umempenda mapenzi ya kweli kutoka moyoni, hata awe hana hata shilingi, ana viraka mumeo, utakwenda mtafutia suruali umnunulie, avae suruali nzuri, avae suruali nzuri aonekane na wanaume wenzie barabarani.
Hata shilingi 1500.
Lakini ukimuona mwanamke wa design hiyo Blandina, manake wewe ulioa mwenzio alilenga. Manake si wanawake tuna tabia ya kulenga Blandina. Alenga ona nikiolewa pale nitakula, nikiumwa nitapelekwa hospitali, na mamangu akija pia kutoka huko likizo kama kaja kupumzika, ataondoka atafungashiwa magunia ya mchele na nini.
Atapewa hela ya matumizi.
Watu wanalenga humu, mimi nakwambia.
Haolei kwa sababu ya mapenzi na huba.
Watu wengi hawaolewi, mimi nakwambia siku hizi watu hawaolewi kwa mapenzi. Nisikilize mimi Blandina. Watu hawaolewi kwa mapenzi, watu waolewa kwa kulenga. Na ndio maana maisha ya kiumba tu muona mtu aleta tafrani ndani ya nyumba kwa sababu hana mapenzi.
Mlengesho. Kanuna.
Ukiwa na mapenzi mtu huwezi kumletea tabu hata siku moja. Tena wewe ndio utakuwa mfariji mkubwa. Mume wangu usio na wasiwasi, watoka. Wenda tena wamfumbatia hivi.
Mungu, Mwenyezi Mungu atatupa hiyo riziki.
Tena waificha hata watoto wako pia wasione kama mpa mumeo hela. Wamtilia kwenye mfuko, hii mume wangu basi njiani mwenyewe ukipita huko weza ukamwaga sambusa za watu utalipa.
Utashikashika.
Mimi najua hayo ndio mapenzi. Lakini ukimuona Blandina mtu afanya stizai ndani ya nyumba, aliolewa, alilenga, hana mapenzi. Habari ndio hiyo.
Wamuona tu yule mume anyongea tu kila siku, anyongea.
Maanake akiingia, mbona umechelewa?
Anyongea sasa watu.
Aanza sasa Blandina, mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Mtu wa hela huna, alafu ukija waja saa 6 za usiku. Alafu ajifanya hela huna. Hela zote umekwenda zionga huko, alafu ajifanya umekuja saa 6 za usiku. Umekuja saa 6 za usiku.
Yaani ili mradi tu akipitabu.
Ili mradi tu ana lolote ajua sana. Tena alafu wanawake wengine walivyokuwa wajeuri wanapochezea wanaume zao akili. Ajua sana kama huwezi kutongoza, huwezi kutakiwa na mtu shilingi una. Ajua kila kitu, lakini tu kwa sababu kashasinywa shilingi una, alafu kwa sababu aliolewa kwa mchongo, kwa hiyo lazima akuletee wewe tabu. Kama hamjui wanaume, kwa taarifa yenu, wake zenu wachunguzeni nyumbani.
Hello.
Mkiona tu mipango imeyumba yumba, mwanamke akuletea letea tabu, ujue huyo kaolewa kwa mchongo. Mchongo kaona pale nitakwenda hospitali nikiumwa, pale nitakula vizuri, nitashiba na mamangu nyumbani atalelewa. Akishaona mchongo umekataa, lazima akuletee mtihani. Atakuchamba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo mjijue na nyinyi mnaoa, mkioa mjue mwaoa wanawake wa design gani. Lakini watu waolewa kwa mchongo humu, ndio maana wanaume wakifeli tu tandarira zaanza, firimbi zaanza, tafrani, nyumba haikaliki.
Kazi nyumbani, kazi nyumbani.
Alafu walivyokuwa wanawake wengine hawana imani, hawana roho za imani kama sio wazazi. Mtu amga pia mumewe apika chakula mnyima eti kisa kacharara.
Kisa hana hela. Wewe wajua kichakula kilichokipotoka.
Akija sio chakula kilipotoka, ala akishamaliza afundisha watoto wake. Mimi nishamuona mtu Blandina, sio kama nazungumza hii story. Akishamaliza kula ambia watoto wake, baba akija msiseme kama tumekula. Aosha vyombo, afuta kila kitu, alafu ajitia kitandani, ana usingizi mwingi.
Ana njaa, ule usingizi wa njaa.
Ajifanya ana usingizi wa njaa, kumbe ni usingizi wa shibe. Akija, mwanangu, vipi hamna maarifa hapa? Hamna hata maarifa. Mwenzangu muondoka hujaacha shilingi ya maarifa atatoka wapi? Mimi hiyo hela nitakuwa nimeitoa wapi?
Ukishajipiga filigisi zake basi.
Umemtafutia mwanamume wa kuniletea hela hapa. Anza kichambo. Kumbe dada kashakula siku nyingi na wanawe wameshiba. Au mwingine apiki, afungasha wanaye, ndashinda kwa mama yake, amwacha mume na njaa.
Arudi jioni.
Amwacha mume amangamanga mama. Si unajua mume akishakuwa ana kitu anavyomangamanga, mume amangamanga mama.
Aende kulia.
Wanawake msiweza kustiri waume zenu. Uolewe na mwenzio na maisha, mwenzio akiumba kidogo usimstiri, umwadhirishe. Jamani wanaume mwangalie wanawake wa kuoa. Maana wanawake wengine, mwanaume mwingine mwapenda kujitoa fahamu. Ili mradi tu ambiwe mwanamke ana kazi. Kama mke wake ana kazi, alafu mwaingia vyoo vya kike.
Lakini na nyinyi pia kaka zetu babu muangalie. Kisa umemuoa mwanamke ana kazi au.
Maana nao wajifanya nao pia walenga nao.
Nao pia ana malezi.
Alafu kumbe wakishalenga nao walengwa. Mkilenga mwalengwa.
Mambo ni vice versa.
Mambo vice versa, mtakarikanyo, mtapanyiko mambo.
Kiukweli baadhi ya sisi wanawake twatilisha kiukweli. Tunatilisha sana, tabia si nzuri. Yaani ukiwa umeolewa na mume wako mwenyewe maisha kidogo yameyumba, basi mstiri mume wako. Mpe moyo mume wako, muombe kwa Mungu. Mimi naamini kwamba
Goti la dhati.
goti la dhati la mwanamke Mungu analijibu kwa haraka sana.
Haraka sana.
Piga magoti, muombe Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, mfungulie mume wangu riziki, mfungulie mume wangu neema zake, basi Mwenyezi Mungu atakujibu. Lakini sio ile kila akirudi mume wewe wamkosesha amani.
Wanawake tumekosa subra Blandina dada.
Hatuna subra, hatuna subra.
Wanawake tumekosa subra. Hatuna subra. Mume kakosa hapo saizi ni miezi miwili tu Blandina mtu kakosa. We mwana, we mwana, we mwana, we mwana.
Kama mwaka kwake ni muadhara, ni muadhara.
Walokufa Mungu aware, we mwana. Walokufa Mungu aware. Ni Mwadhara Jazz Band.
Kabisa.
Hey. Hata hadisi kama ni mfanyakazi atakwenda zungumza kazini. Kwani huo mshahara wangu Wakaa dada, mshahara wote ndio ishia nyumbani.
Waisha.
Hapa ndalipa luku, hadi si rafiki zake kazini. Hapa ndalipa luku, hapa ndalipia mwanangu ada, hapa ndamlipa mwenye nyumba kodi, hapa sina shilingi hapa. Maana mume wangu sasa hivi hana issue.
Mitihani. Asema hivi, yuko huko nyumbani nimemwacha kalala.
Hana kazi yoyote sasa hivi. Kizaazaa chote kimeniangukia mimi. Watiana kuhadisia rafiki zako kazini.
Yaani
Yahusu nini dada wewe?
haihusu.
Yahusu nini?
Mke amstiri mume.
Msostiri waume zenu. Kama mtu kaamua kuja kukustiri kukuoa, na wewe mstiri na njia zake basi.
Tara.
Watu wastiriana.
Jipepee mie. Ni hayo tu leo kwenye Utanga babu. Utanga ulikuwa kwenu nyinyi mnaokosesha ume zenu raha. Utanga ulikuwa kwenu nyinyi mnaona kwamba sasa maisha yameshakuwa magumu, mume hana kazi, mume hana hela ya kutosha, mume sasa hivi mipango imekuwa meusi giza.
Mama
Hey, utanga ulikuwa kwenu leo.
Pangu pakavutia mchuzi.
Halo. Utanga ulikuwa kwenu na imani basi utajirekebisha kwenye moja ama mbili.